Benki ya Kilimo inafanya uwezeshaji kwenye miradi ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi, na tunajivunia sana mradi huu wa Tanlapia ambako leo tumefika, ambao wanafanya uvuvi wa kisasa wenye tija unaofanya uzalishaji wa samaki wengi wenye wastani na uzito mzuri katika sehemu ndogo sana. Nachoweza kuambia Watanzania wenzangu ni kwamba kwanza kabisa watumie fursa ya kufika kwenye huu mradi Bagamoyo unakopatikana, waweze kujifunza uvuvi na ufugaji wa samaki wa kisasa. Sisi ni benki pekee ya kisera ambayo inaibua miradi kutokea sehemu ambayo kulikuwa hakuna mradi. Na mfano mzuri ni hapa ambako kabla tujafanya uwezeshaji huu, ili ilikuwa ni shamba ile eneo lote. Eneo ambalo labda Watanzania wengi walifahamu na ni vyema tukalisema kwenye vyombo vya habari kama hivi, ni kwamba kama taifa mahitaji yetu ya chakula cha samaki kwa mwaka, au tuseme mapungufu yetu, ni takriban tani 300,000 mwaka mzima. Uzalishaji wa samaki eneo hili kwa sasa ni tani 35 kwa mwezi. Kwa hivyo tunaona mwaka mzima ni karibia tani 420. Ukifanya wastani au asilimia za uzalishaji wa hapa na mahitaji ya taifa, utaona hatujaweza kufikia hata asilimia 1. Kwa hiyo kinachotueleza ni kwamba bado kuna nafasi kubwa sana ya kufanya kazi, kwa maana kuongeza wawekezaji wengine wa namna hii ili tuweze kufikia malengo ya kitaifa. Lakini pia nilizungumza kwamba wastani wa utumiaji wa samaki au ulaji wa samaki kwa mwananchi mmoja mmoja kama taifa ni kati ya kilo 6 mpaka 7 mwaka mzima. Sasa iko chini sana wastani wa utumiaji wa samaki kidunia. Duniani wastani ni kilo 20, lakini ukienda kwenye mataifa ambayo yako kwenye mwambao wa bahari, maeneo kama Maldives, wao wanafika mpaka wastani wa kilo 80 kwa mwaka. Kwa hiyo tunaona kama taifa bado kwanza ulaji wetu wa samaki ambao unatusaidia sana kupata protini uko chini sana. Kwa hiyo miradi ya namna hii inatusaidia sana kwanza kufikia malengo ya kitaifa, kwa maana kuongeza utoshelevu wa chakula nchini, lakini pia kufanya vijana wetu na wananchi kwa ujumla wale protini nyingi, kwa sababu tunahitaji kama binadamu. Sasa huu mradi umeweza kuajiri takriban watu 116, kati yao 28 ni wale waajiriwa zile tunasema ajira za kudumu. Alafu kwa nature huu mradi jinsi ulivyo, kuna wakati wa kuvuna, kwa hiyo wakati mwingine uhitaji watu wengi sana kuwepo mwaka mzima. Kwa hiyo kuna takriban watu 88 kati ya 116 ambao wanakuja na kuondoka, lakini bado ni watu ambao wanapata vipato vyao hapa. Kati yao, kwa sababu benki tunaangalia pia tunasema gender inclusion. Tunatamani miradi tunayoifanya tuwe kuna idadi pia ya vijana, lakini pia pamoja na kina mama ambao mara nyingi ni makundi ambayo yanaachwa nyuma sana kwenye miradi ya maendeleo. Hapa kuna kina mama 47 ambao wamejipatia ajira za moja kwa moja kupitia huu mradi. Kwa kuwa mradi una malengo ya kuendelea kutanua shughuli zake, tunatazamia kwamba ongezeko la ajira litaongezeka.
Kwa majina naitwa Farida Guyama Buzohela, ni meneja uzalishaji katika kampuni ya Tanlapia. Jihusisha na ukuzaji, uzalishaji na uuzaji samaki aina ya sato kutumia teknolojia ya kisasa zaidi iitwayo IPRS, vizimba mfuatano. Kwa sasa tunazalisha vifaranga 2,500,000 kwa mwezi na tunazalisha tani 35 kwa mwezi kupeleka sokoni. Mradi huu unapatikana Bagamoyo, Kingani, kata ya Nianjema, na una eneo la hekta 650, na mpaka sasa hivi ambazo zimetumika hazifiki hata hekta 30. Kwa hiyo bado tuna eneo kubwa sana la kuweza kufanya uwekezaji mkubwa zaidi au kufanya expansion ya mradi. Kupitia TADB kama Tanlapia tumeweza kunufaika ama tumeweza kupata faida kubwa sana kwa miundombinu, chakula, lakini pia kuweza kuongeza uzalishaji, kwa sababu kabla ya hapo uzalishaji ulikuwa uko chini sana. Lakini kupitia TADB tumeweza kuongeza uzalishaji, tumeweza pia kuongeza ajira kwa vijana, kwa sababu kama uzalishaji umeongezeka, hata ajira kwa vijana zimeweza kuongezeka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.